Amen. Inua mikono yako. Bwana, tunakuabudu. Yesu, tunakuinua.
Asante Bwana, asante Yesu.
Mfalme wa utukufu ni wewe. Ni nani aliye kama wewe Bwana?
Uabudiwe Bwana, utukuzwe Jehova. Hakuna aliye kama wewe, unastahili sifa na maabudu za mioyo yetu.
Yesu, tuko hapa tunakuhitaji. Tuko hapa Yesu, tunakuhitaji.
Bwana, tunakushukuru.
E Mungu, onekana kwa maisha yetu.
Bwana, tunakutukuza.
E Yesu, onekana kwa maisha yetu.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa na wewe.
Tuko hapa Bwana, tunakuhitaji wewe.
Asante Bwana,
Yesu, tunakuhitaji wewe. Wewe ambaye ndio ibada yetu.
asante Bwana, asante Jehova.
Wewe ni ibada yangu Yesu.
Hakuna aliye kama wewe, asante.
Oh, wewe ni ibada yangu Bwana.
Wewe ni Mungu yetu na hakuna aliye kama wewe.
Yesu, wewe ni ibada yangu.
Asante Bwana, asante Jehova.
Bwana, wewe ni ibada yangu.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa na wewe.
Niko hapa Yesu na kuabudu wewe.
Asante Bwana,
Ibada ya moyo wangu Yesu ni wewe.
asante Mtakatifu.
Yesu, ibada ya moyo wangu ni wewe.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye.
Kwenye uwepo wako nikae. Kwenye uwepo wako nitulie.
Asante Bwana, asante Jehova, asante Bwana Yesu.
Kwenye uwepo wako unihudumie Yesu. E Bwana, sema mwenyewe.
Uabudiwe Bwana, utukuzwe Jehova. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa na wewe.
Bwana, sema na maisha yetu. Bwana, sema na maisha yetu.
Asante Bwana, asante Yesu.
Yesu, sema na maisha yetu.
Shukuru Bwana, tunaungana na maserafi, tunaungana na maserafi na makerubi tukikuabudu Bwana.
Sema wewe Bwana na maisha yetu. Bwana, sema na maisha yetu.
Uabudiwe Bwana, utukuzwe Jehova.
Bwana, sema na maisha yetu.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa na wewe.
Wewe Yesu ukisema ni hivyo.
Asante Bwana, asante Yesu.
Bwana, wewe Yesu ukisema ni hivyo.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa na wewe.
Nguvu ya mwanzo tunahitaji kwenye ibada hii ya leo.
Asante Bwana, aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wetu na hakuna aliye kama wewe.
Nguvu ya mwanzo. Ayayarabakana yana.
Asante Jehova.
Wewe ulikuwepo kabla kuumbwa misingi ya dunia hii.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Bwana, tunakutukuza.
Mwanzo mlango wa kwanza. When the world was formless, when the world was void, when the world was nothing.
Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Bwana Yesu.
Father, yet you spoke a word. Let there be light, and there was.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye
Let there be darkness, and there was.
aliyelinganishwa na wewe. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho ya Bwana.
Let there be light, and there was.
Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza.
Yeah. You separated day and night, and by your word there was.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa na wewe. Asante Bwana, asante Jehova.
Yeah. You created heaven and earth, and by your words there was.
Uabudiwe Bwana, utukuzwe Yesu. Asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Lord.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa na wewe.
Ah, the power of the beginning, the power of the Genesis.
Asante Bwana, asante Yesu.
That is the same power that we are crying tonight.
Bwana Yesu,
The power of Genesis,
hakuna aliye kama wewe.
the power of the beginning. We are here, Lord. When we don't know how to do it, you are here to help us doing it.
Asante Bwana, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa na wewe.
When we don't know what to say, Lord, you are here to make us say what you want us to say.
Bwana, asante Yesu. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa.
You are worthy, Lord.
Asante Bwana,
You are God from the beginning unto the end.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Asante Bwana Yesu, Bwana, tunakutukuza Bwana Yesu, hakuna aliye kama wewe.
Leparakana mazekayanda la bazepeti adabayani. Elakana na maseda badaba.
Asante Jehova, asante
Sema wewe Bwana, ulisema vikawa.
kama wewe, hakuna aliye
Ukasema kuwe na mbingu na kuwe na nchi. Yesu, vikawa. Nguvu ya mwanzo ni wewe.
Baba yangu.
Yesu, wewe ni nguvu ya mwanzo. Mungu, wewe ni nguvu ya mwanzo.
Uabudiwe Bwana, utukuzwe Yesu.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda mitihani. Yesu, Nakuhitaji Bwana maishani mwangu, niambie, niambie utakalo Bwana. Hey. Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana
maishani mwangu.
Oh, niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu za kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Yesu, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Ninakusikia Baba, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Nina moyo wa kusikia, niambie utakalo Bwana Yesu, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Takatifu pako, hapo ndipo nahitaji mahali pa maana juu ya yote. Katika mikono yako mimi najiweka, nizungukwe mimi uwepo wako. Patakatifu pako, Hapo ndipo nahitaji mahali pa maana juu ya yote. Katika mikono yako mimi najiweka, nizungukwe mimi na uwezo wako. Patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji mahali pa maana juu ya yote. Katika mikono yako mimi najiweka, nizungukwe mimi na uwepo wako, o Bwana. Niambie utakalo Bwana. Inua mikono yako, mwabudu Bwana. Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana. Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana. Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Nipe nguvu, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Mitihani, nipe nguvu ya kushinda mitihani, Yesu, nakuhitaji Bwana
maishani mwangu.
Oh, mitihani, nipe nguvu ya kushinda mitihani, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Yesu, niambie, niambie utakalo Bwana. Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako, uwe rafiki mwema unayenipenda. Kwa ajili yako Yesu mimi nimekombolewa. Bwana wewe Yesu nashinda yote. Ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako, uwe rafiki mwema unayenipenda. Kwa ajili yako Yesu mimi nimekombolewa. Bwana wewe Yesu nashinda yote. Ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako, uwe rafiki wa karibu naye upenda. Kwa ajili yako Yesu sisi tumekombolewa.
Na wewe Yesu nashinda yote Bwana, niambie utakalo Bwana. Sasa nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Oh, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Oh, niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Nipe nguvu, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana
Maishani mwangu.
Mitihani, nipe nguvu ya kushinda mitihani Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Changamoto, nipe nguvu ya kushinda changamoto Yesu, nakuhitaji Bwana
maishani mwangu.
Oh, changamoto, nipe nguvu ya kushinda changamoto Yesu, nakuhitaji Bwana
maishani mwangu.
Majaribu, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana
maishani mwangu.
E Bwana, nakuhitaji maishani mwangu Bwana,
Bwana, asante.
Bwana, nakuhitaji maishani mwangu Yesu.
Bwana, maishani mwetu. Asante Bwana, asante.
Bwana, tupe nguvu ya kushinda majaribu yote, tupe nguvu ya kushinda majaribu yote.
Hakuna aliye kama wewe.
Nakuhitaji.
Nainama na kuinuka mbele zako Bwana.
Oh, nipe nguvu ya kushinda mitihani yote Bwana, mitihani yote nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Oh, usiniache Bwana, Bwana tunakuhitaji wewe Yesu. Bwana, Bwana Yesu asikuache ukashindwa kwenye majaribu. Yesu asikuache ukashindwa kwenye majaribu. Akupe nguvu ya kuyashinda yote.
Asante Bwana.
Yesu asikuachilie ukalemewa kwenye changamoto, maana zipo changamoto ziko, lakini Yesu asituachilie tukalemewa. Apeane neema ya kupitia kwenye changamoto. Wakati mwingine pia Mungu ruhusu tukajaribiwa, lakini hawezi ruhusu tukajaribiwa kadri ya kupita uwezo wetu. Kila jaribu tunalopitia kwenye maisha limepimwa, limehakikishwa ya kwamba tukilipitia haliwezi kutuangamiza. Yesu atusaidie kwenye majaribu yote. Yesu atusaidie kwenye vita vikali. Yesu atusaidie kwenye vita vikali. Yesu atusaidie. Hey.
Yesu atusaidie. Hatutaweza bila yeye. Hatuwezi bila yeye, mfalme wa utukufu. E Bwana wangu Yesu atusaidie, maana tunamuhitaji yeye. Hakuna mtu ambaye hawezi kumhitaji Mungu katika maisha yake. Hakuna mtu ambaye hawezi kumhitaji Mungu katika maisha yake. Yesu, tunakuhitaji wewe. Bwana, tunakuhitaji wewe maishani mwetu. Bwana, ukatupitisha kwenye mitihani yote na ukatupe kushinda. Kwenye mitihani yote Bwana, tupe kushinda. Yesu akupe kushinda, usilemewe. Usiruhusu Bwana tukalemewa. Usiruhusu Yesu tukalemewa. Tupe nguvu ya kushinda vita vikali. Si ni wewe umesema kwenye maji mengi hayatatugharikisha? Yesu, si ni wewe umesema kwenye moto wala hatutaungua, wala mwale wa moto hautatukaribia? Si wewe umesema milimani uko pamoja nasi? Si wewe umesema kwenye mabonde uko pamoja nasi? Bwana wangu Yesu, Bwana wangu Yesu, ruhusu Yesu akuvushe kwenye mazito. Mruhusu Bwana akuvushe kwenye mazito. Hautaweza peke yako, unahitaji msaidizi. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wa kweli ambaye anatupitisha kwenye maji mengi na tunatoka tukiwa salama. Kila jaribu juu ya maisha ya mtu limepimwa na likaonekana ya kwamba liwezi kukuangamiza, lakini unatoka salama. Usiku wa leo unatoka salama. Ibada ya leo tunatoka salama. Ibada ya leo tunatoka na ushindi. Bwana. Wakati mwingine Mungu anaruhusu upitie misukosuko, upitie vita ili uwe na misuli ya kusimama. Misuli itapatikana vipi ikiwa haujapitia misukosuko, ikiwa haujapitia mitihani? Yesu akupe nguvu ya kushinda yote. Ninaona mtu akienda gym anaenda for physical fitness. Na sisi pia tukipitia mambo mengi, tukipitia matatizo, tukipitia barabara yoyote ambayo Mungu ametaka tupitie, anataka kutukomaza kwenye safari ya imani ili kesho ukasaidie mwingine kushinda. Mungu hakupi ushindi bure, anakupa ushindi ulisaidie mwingine kushinda. Hakuna siku Mungu anapeleka mtu training kwa sababu ya hasara. Yesu akikuingiza training ni kwa sababu ya ushindi, akijua ya kwamba ushindi wako utasaidia mwingine mahali aweze pia kushinda. Aripakadi ya bosana makaya dalaba. Wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Ninasoma maandiko habari za Daudi na Goliathi. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi akiwa jangwani alikabiliana na dubu na simba. Yalikuwa maisha ya Daudi ya jangwa. Yalikuwa maisha ya Daudi ya machungoni. Machungoni si maisha mazuri vile ya kutamanika, lakini ni maisha yalitumika kwa maandalizi ya kumweka Daudi kuwa mfalme. Ufalme unakuja na gharama. Hakuna ufalme unakuja in a silver plate. Just walking in an aisle. Kila ufalme una gharama zake. Na labda unaitazama ibada hii ukiwa kwenye jangwa la aina yako, Yesu akupe maandalizi mema, neema ikaweze kuongezeka. She says in his word that always his grace is sufficient. Mungu akutosheleze na neema ya chochote unachopitia. Kuna mengine yanasababishwa na adui ambapo tukiomba yanaondoka, lakini ikiwa ni Mungu ameruhusu ili uwekwe stamina, utapitia, utakinywea hicho kikombe ukimalize. Bwana tusaidie, tusaidie Bwana. Mungu akusaidie. Sijui unaangalia ibada hii ukiwa katika situation ya aina gani, lakini nataka nikwambia kwamba God is in the midst of everything. There is grace in adversity.
There's grace in adversity. Kuna neema inaachiliwa katika nyakati zote za uchungu unazopitia. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, kuna neema. Yesu ana uwezo wa kutusaidia tunapokaa kwenye uwepo wake, tunapoendelea kudumu kwenye mapenzi yake. Kuna neema ya kutusaidia, kuna neema ya kutubeba. Ayakaya dadadabasala. Yesu atuvushe salama, Yesu atuvushe salama. Alipokuwa Yesu yuko pale kwenye chombo, wanafunzi walipokuwa wanaenda ng'ambo ya pili, walipokuwa wanaenda ng'ambo ya pili, wako katikati ya bahari, ghafla misukosuko ikaanza, ghafla dhoruba zikaanza kuvuma, upepo wa bahari ukaanza, kiburi cha bahari kikainuka. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Yesu alielewa ya kwamba kuna mahali watapata changamoto wanafunzi, lakini wakipata changamoto yeye ndiyo suluhisho. Biblia inasema ya kwamba ghafla akamwona Yesu Galilaya anatembea juu ya maji. Yesu akaonekana akitembea juu ya maji. Yesu akaonekana akitembea juu ya maji. Na mwanafunzi mmoja akamwambia Yesu, niruhusu nije kwako. Niruhusu tu Yesu nije kwako. Na Biblia inasema kwamba Yesu akamwamuru akamwambia njoo. Mara akaanza kutembea juu ya maji. Akaanza kutembea juu ya maji. Ghafla akaanza kuzama. Akaanza kuzama, Petro akaanza kuzama. Yesu akamshika mkono akamuinua. Na Yesu pia akaunyosha mkono akatuliza dhoruba, akayatuliza yale mawimbi ya bahari, na bahari ikamsikia Yesu. Bahari ilisikia sauti ya Yesu, dhoruba ilisikia sauti ya Yesu. Ukisikia maandiko yanasema ya kwamba yale maji yalimuona Mungu yakaogopa. Maji yanaogopa sauti ya Yesu, yanaiogopa sauti ya Mungu. Maji yanajua ya kwamba aliyeumba maji ni Mungu, aliyeumba bahari ni Mungu, aliyeumba nchi kavu ni Mungu. Hivyo yanamuogopa aliyemuumba. Yesu uogopewe, uogopewe kwenye baraza la watakatifu. Yesu uogopewe, tutetemeke mbele zako. Ikiwa bahari inaijua hofu ya Mungu, je, sisi ni zaidi? Tumuogope Mungu, tumuheshimu Mungu kwenye wokovu. Bwana wangu, kwenye kile changamoto, Yesu ni mtuliza dhoruba. Yesu aitulize dhoruba mahali unafanya kazi. Vita vimekuwa vikali, unasingiziwa kesi tu. Yesu ni mtuliza dhoruba. Anyoshe mkono atulize dhoruba. Barua yako ya promotion inakuja, lakini inafichwa na wajanja. Yesu atulize hiyo dhoruba. Nafasi yako isichukuliwe na mtu. Maandiko yanasema kwamba hatutalima mashamba wakavuna watu wengine, hatutapalilia mashamba wakavuna watu wengine. Hakuna mtu ataichukua faida yako kwa jina la Yesu. Tuliza dhoruba Yesu. Bwana tuliza kila dhoruba. Wengine wanapitia misukosuko kwenye ndoa. Wengine wanapitia misukosuko kwenye ndoa. Yesu tuliza dhoruba. Wewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Hey, Yesu. Wengine ni msukosuko upande wa watoto. Bwana tuliza dhoruba. Mkono wako ukiunyosha si mfupi, ushindwe hata kuunyosha. Mahali popote unaunyosha panapatikana jawabu. Ukinyosha mkono wako dhoruba inatulia, upepo wa bahari unatulia. Kila mtu ana dhoruba ya aina yake. Kila mtu ana dhoruba ya aina yake. Kila mtu ana upepo aina yake.
Lakini Yesu, wewe usiyetishwa na dhoruba, wewe usiyetishwa na chochote, nyosha mkono wako, tuliza kila dhoruba. Oh Yesu wangu. Ayo. Wengine bado watoto hawajaingia shule. Karo, Yesu karo. Wengine bado hawajapata karo ya watoto, hawajaenda shule. Yesu, ituliza hiyo dhoruba ya aina yake. Hey. Mwingine amefungiwa nyumba, amewekewa kufuli. Hiyo ni dhoruba, Yesu itulize. Mwingine amepangiwa aibu. Mwingine amepangiwa njama ya aibu. Yesu, tuliza kila dhoruba. Kabiliana na kila mtego Yesu. Kabiliana na kila mtego, jemedari wa vita. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, leo nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. E Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba ye, Baba wa mbinguni, wa ibada hii nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Pale Galilaya ulinyosha mkono wako, wanafunzi walikuona, hata na maji yalikuona, yakalisujudu hilo jina lako.
Bahari ya Shamu, Yesu ulionekana, ulifanya njia, Israeli wakapita. Wafilisti wote waliangamia, Wana Israeli wakasifu jina lako Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako ili watu wauone tena, walisifu jina lako Mesia Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako watu wauone, walisifu jina lako. Kama mkono wa Paulo ulifungwa na nyoka, akaipukutisha ndani ya moto. Je, mkono wako si mkuu sana ukiunyosha, e Baba wa mbinguni? Wengine ni wagonjwa wanahitaji mkono wako, wengine wana afya mbaya wana mkono wako, ukiwagusa mili yao wanapona, ili walisifu jina lako Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako watu wauone, walisifu jina lako Baba, e Baba wa mbinguni. Leo nyosha mkono wako watu wauone, walisifu jina lako. Mkono wako una nguvu nyingi, mkono wako una uwezo, watu wakiuona wanafarijika, wanalisifu jina lako. Magonjwa yote yanatetemeka mbele zako, milima na vilima vinatetemeka, maana vimeona mkono wako wenye nguvu. Inapiga makofi, milima inakusifu Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako watu wauone, walisifu jina lako Baba, e Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako watu wauone, walisifu jina lako. Ah, Bwana Yesu, nyosha mkono wako leo.
Bwana nyosha
Nyosha mkono wako leo Bwana.
Nyosha mkono wako leo Bwana.
Yesu, nyosha mkono wako Bwana ndani ya maisha yetu, ndani ya huduma zetu Bwana, ndani ya huduma zetu, ndani ya shule zetu, ndani ya masomo yetu Bwana.
Aya, ukinyosha mkono wako Bwana, aibu inatoweka leo. Bwana, tunalisifu hilo jina lako.
Nyosha mkono wako. Asante Bwana Yesu, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyelinganishwa na wewe Bwana.
Nyosha mkono wako utuondoe kwa mateso. Nyosha mkono wako utuondoe kwa aibu.
Nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Yesu,
Nyosha mkono wako utuondoe kwa kuchekwa.
nyosha Bwana Yesu, nyosha Bwana.
Bwana, tulisifu hilo jina lako. Nyosha mkono wako utunasue kwa mitego ile ya mwovu aliyotutegea. Ah, Bwana nyosha, ah, mkono wako nyosha, ena kayane nada aya. Bwana, wengine ni wagonjwa wamelala hospitalini. Nyosha mkono wako juu ya kila mgonjwa. Wewe ndio unajua ni nini kinakula afya ya mtu. Wewe ndio unajua ni nini kinakula tumbo la mtu, kifua cha mtu, miguu ya mtu na mikono. Wewe ndio unajua mbona mtu anateseka na kichwa. Nyosha mkono wako uliojaa uponyaji. Bwana wangu, mkono wako Yesu una nguvu, una uwezo wa kutakasa. Uliotakasa wakoma, mkono wako una nguvu ya kutakasa Bwana. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, ni nani aliye kama wewe, mfalme wa amani? Mkono wako una nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba pakawa na wenye ukoma 10. Na Yesu akawaambia wale wenye ukoma 10, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Aya la bakana. Endeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na maandiko yanasema ya kwamba wakiwa kwenda kwa makuhani, wakiwa wanaenda na ukoma, hawawezi kutembea vizuri maana vidole vimekatika. Hawawezi kunyosha Bwana mikono vizuri. Wakiwa wanaenda safari ya makuhani, ukawatakasa ule ukoma. Mkono wako ukawatakasa ukoma. Unfortunately, only one person went back to Jesus and said, thank you Jesus for saving my life. Wale kenda tujui walienda wapi, lakini ashukuriwe Yesu kwa sababu kuna mmoja ambaye alirudi na akasema asante. Wewe Yesu una uwezo, una uwezo wa kutakasa ukoma. Yesu una uwezo Bwana, mkono wako, mikono ya Yesu ni mizuri, ina uwezo wa kukutoa kwa mateso. Haijalishi wamekutupa shimoni, mikono ya Yesu inaweza kukuchukua shimoni, ikakunyanyua na ikakutoa kwenye shimo la mateso na ukawa huru kwa jina la Yesu. Ibada hii ya leo, Yesu akutoe kwa mahangaiko, kwa mikono yake akutoe kwa laana. Mikono ya Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba yule mwanamke aliyepatikana akiwa kwenye kitendo cha usherati, akiwa kwenye kitendo cha uzinzi, Biblia inasema kwamba alipopelekwa kwa Yesu na wale washtaki, Yesu aliandika chini. Yesu akaandika chini. Mkono wako unaondolea mtu hukumu. Mkono wako Yesu unafuta kila hukumu iliyowekwa. Haijalishi watu wamekuhukumu. Kuna wengine wako jela, wamefungwa kwa makosa ambayo si yao. Kuna wengine wamefungwa miaka 10, wengine wamefungwa zaidi ya miaka 5 kwa makosa ambayo si yao. Ibada ya leo Yesu afute kila mashtaka. Yesu asimame akutetee, awe mwenye hukumu ya kutoa ya kweli.
Yesu mkono wake una nguvu. Mkono wa Yesu una nguvu. Wengine wanalia kwa sababu waume zao wamesingiziwa uongo, wake zao wamesingiziwa uongo, watoto wao wamesingiziwa na wanakufia jela. Wamepelekwa jela kwa mashtaka ya uongo, wamepelekwa jela kwa kusingiziwa. Wapendwa, ni watu wengi wako jela, si kwamba wengine walikosea, lakini wamejipata huko. Lakini kuna huu mkono wa Yesu. Kuna huu mkono wa Yesu ambao unajua kufuta kila haki ya mashtaka na kupatia mtu haki yake. Yesu ana uwezo wa kusamehe, ana uwezo wa kusamehe mtu na kesi ikafutiliwa mbali na mahakama na mtu akawa huru. Ni nini linalomshinda Mungu?
Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Bwana Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu wewe unaishi, mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. E Baba Mungu unaishi.
Mkono wako ni mkuu sana Bwana.